Kidogo anajisikiaje?
Eh.
Ilikuwaje kwaje?
Ule usiku
Ah, kaa kaa kaa.
ule usiku alioitwa.
Ndio tajiri bwana.
Au tajiri usimu.
Useme ninavyofanyaga, useme ninavyokuambiaga.
Haya, sawa.
Mtoto aitwa SportPesa.
Habarini jamani, ndugu zangu wa Tanzania. Ama kwanza naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu.
Majina yako?
Okay, kwa majina naitwa Rightness Florian Masawe, jina maarufu Mama Dennis. Ehe. Yaani kiukweli, kwanza kabisa kabla ya kutangazwa kuwa mshindi, nikiwa sebleni, yeye alikuwa chumbani, amerudi kazini, akaniita sauti moja ambayo ilinishtua sana, Mama Dennis, njoo kwanza hapa ndani. Huyu mtu amepita hapa mlangoni, tumesalimiana vizuri, mbona ameniita kwa ukali hivi, kuna nini? Naingia ndani, amepiga magoti chini, anasema hebu shika hiyo simu. Mimi nikashika simu, sielewi sasa. Kwa kawaida ya kubeti nafahamu anabeti kila siku, yaani akitoka kazini yeye akiingia ndani pale ni kuoga, anakaa kwenye meza yake, ana laptop, ana simu zake mbili. Hata watoto huwa wanamuuliza, baba, kwa nini wewe kila siku ukitoka kazini unakaa kwenye hii meza? Wanamwambia mimi hapa nipo kazini, hapa ndo ofisini kwangu. Na wakati huo watoto wote wakishaambiwa hivyo tu wanajua kabisa baba hahitaji kelele, wanatoka nje. Kwa hiyo alivyoniita akaniambia, nimeweka hii mikeka lakini toka asubuhi siku nzima ya leo sijaangalia. Nimerudi hapa sasa hivi naangalia mechi 15, mechi 11 zimesha 12 nimeshapata.
12.
Bado hii moja hapa. Nikamwambia umempa nani? Inaitwa nini sorry?
Real Sociedad na Villarreal.
Ehe. Wako moja moja. Mungu nisaidie mimi hii hela ije kwangu. Kiukweli mimi alivyonionyesha vile, na huwa naona kila siku huwa anapata 100,000, 50,000, inategemea na anavyoweka, lakini nilikuwa nateseka sana.
9.
Akiweka mkeka wa 10,000 silali.
Kwa nini?
Pressure.
Ya, naona nimeweka nyingi.
Nilikuwa nateseka kwamba 10,000 na nyuma, nikiweka wa 1,000 2,000 siumii. 10,000 yangu mimi itaondoka. Naambia sasa hizi pressure zote za nini siuache? Kwani lazima? Ah, mimi siachi. Nikamwambia haya, utalala ukiamka saa 8 ya usiku unaona tu mwanga wa simu. Wewe vipi ulali? Siri timu moja la kipuuzi hapa limenifelisha. Haya, tukaenda hivyo hivyo. Ikafika hatua kuna mikakati mingine nikawa namwambia Baba Dennis, nimetengeneza kibubu hiki hapa, tuweke humu, Mungu ametujalia tumepata nyumba, tudundulize tununue gari. Akaniambia mimi gari siwezi kununua kwa pesa yangu inayotoka mfukoni. Gari nitanunua kwa pesa nitakayompiga huyu muhindi. Nikamwambia kweli? Kiukweli nilipambana kumwambia tudundulize hiyo pesa. Muda mwingine naweka kabisa ili anione, labda na yeye nyuma ya pazia huko atakuja ataweka. Lakini hakuwahi kuweka ile pesa. Mimi siweki kabisa. Kwa hiyo nilipokuja pale chumbani akanionyesha vile, nikaangalia dakika ya 75. Chumba mimi mwenyewe kilikuwa cha moto.
Dakika 67. 67.
67. Chumba kilikuwa cha moto. Nikaona kuliko nikaa hapa nimuone anavyozunguka humo ndani, bora nitoke niende sebleni. Kweli nikawa naenda sebleni. Kule sebleni kuna mtoto wa jirani yangu anaitwa Nado. Nikampa signal kidogo, babako mdogo huko ndani anateseka kweli. Kuna nini? Nikamwambia, akasema sama mdogo, yani wewe unakaa hapa kabisa unaacha kutoka huko kapige dua. Nikamwambia mimi kwanza hata sielewi. Sielewi, siwezi nikasema kitu chochote. Basi nikawa nakaa sebleni, narudi namchungulia, nakuta kapiga goti chini anasali. Mungu, mimi ilete hii hela kwangu. Alipiga goti chini mara moja akasali. Alivyonyanyuka akasema sitapitapi tena, hii pesa ni ya kwangu. Na kweli akakaa kwenye kiti akatulia. Mama Dennis, angalia dakika hapo ngapi? Nikiangalia 80 na. Nikamwacha tena. Nikaenda sebleni. Nimekaa nikapakua chakula nikala. Naulizwa, mama mdogo kinakushuka kabisa. Sasa nitafanyaje? Kama ipo ipo tu. Mimi nikala chakula. Nikarudi tena. Ametoka toilet karudi, nikiangalia hivi dakika 90. Kasimama kashika kiuno. Mungu Baba, Cheki walivyokuwa wana mitihani na mambo ya ajabu, wameongeza dakika 9. Nikamwambia, he, dakika 9, huu mpira unachezwa dakika 100. Nikarudi tena sebleni nikamwacha. Nimeenda kule sebleni nimekaa, nakuja nakuta zile dakika 9 zimetimia, yani zinaelekea kutimia sekunde kama 40, na akapiga makofi hivi akasema ameisha huyu. Akakaa kwenye kiti, Mama Dennis, niite bosi. Niite bosi. Nikamwambia niambie bosi wangu. Unakumbuka kuna kipindi nilikwambia wewe utakuwa meneja wangu? Sasa wewe ndio meneja wangu. Umenielewa? Haya, kaa hapo chini tusubirie simu yao. Haya, mimi nikakaa. Bwana we, hapana, ngoja ni screenshot mara nne nne, hao wasije wakaniletea mimi mambo ya ajabu ajabu, niwe na ushahidi wangu hapa. Aka screenshot. Kidogo message inaingia, hongera na pesa. Kaniambia, haya njoo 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 njoo. Umeona hii pesa imesoma hapa? Sasa bado simu. Pesa imesoma ila simu nipigiwe. Kweli tumekaa kama dakika kadhaa tu hivi.
Mbili sana.
Simu ikaingia, aya njoo njoo njoo, sogea hapa sikiliza. Naeka loudspeaker kabisa. Akawa anaongea, halo, unaongea na ndugu fulani? Ndio mimi. Kiukweli mimi nilinyanyuka nikawaacha waendelee kujimwaga. Lakini hajaanza jana. Kaanza muda mrefu sana, sana sana.
Asante. Wakati tukiongea, mkurugenzi mkuu wa bodi ya michezo ya kubahatisha Bwana James Mbalo ameingia. Karibu sana Bwana James.
Asante sana.
Umetukuta ndio tunamaliza maliza.
Okay, sawa.
Tuko na Bwana Florian Valerin Masawe Valerian ambaye ni mshindi wetu wa bilioni 1.2. Huyu bwana ndio mkurugenzi mkuu. Na tuko naye bwana, unamjua mwenzio kutoka TRA. TRA wao katika muamala huu wanapata milioni 188 kwenye huu muamala.
100. Sawa sawa.
Sio hela ndogo kwa kulipwa na Mtanzania wa kawaida mara moja.
Yes.
Na si wewe na mimi tumekuwa Gaming Board, hatujawahi kumuona kiumbe yoyote yule awaye aliyewahi kushinda bilioni 1.2 tangu nchi hii imeanzishwa. Sio kama tangu nchi hii, labda pengine tangu dunia hii ianze, Tanzania haijawahi kupata mtu ambaye amepitia katika michezo hii kupata fedha hizi.
Yeah.
Hivyo karibu sana, tulitaka uwe shahidi kwa sababu leo tunataka kutimiliza ahadi yetu ya kumlipa. Tuko na wataalamu kutoka CRDB ambao fedha zake zitapewa. Tutakabidhi TRA mfano wa hundi wa shilingi milioni 188. Of course hizo zitalipwa mwisho wa mwezi, bahati mbaya sana uzipati leo.
Yeah. So bad.
Na huyu bana yeye atazipata leo kwa sababu leo nafikiri mambo ya benki watafanya transfers leo na zitasoma katika
Unaitwa nani?
Yeah.
hivyo.
Florian Valerian Masawe.
Nilitaka tu nimtambulishe Bwana James afahamu uwepo wako na yeye kama ana neno lolote lile la faraja kuweza kuambia Watanzania.
Masawe
Karibu sana Bwana James.
Asante sana Mr. Talimba ambaye ni mwenyekiti wa bodi kama sikosei wa SportPesa. Nichukue fursa hii kuwashukuru SportPesa, lakini nichukue fursa hii kumpongeza Bwana Florian Masawe kwa ushindi mkubwa. Hongera sana.
Asante.
Lakini vile vile niwashukuru ndugu zetu wa TRA ambao tunafanya kazi pamoja, lakini na waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za asubuhi.
Nzuri.
Nimefarijika sana kuona kwamba ndugu zetu wa SportPesa wametimiza kile ambacho walikuwa wamekiweka kwa umma. Maanake michezo ya kubahatisha ni kuweka matumaini. Bwana Florian na nilikuwa namsikiliza, nafikiri ni mke wake, ni manager,
Sasa hivi ni manager.
Manager.
na manager wake walikuwa wameweka matumaini kwamba siku moja wanaweza akapata zaidi ya shilingi bilioni 1 kutoka SportPesa.
Kulikuwa na matumaini, hawakuwa wameweka kitu chochote isipokuwa matumaini. Sasa kumekuwa na mambo mengi ambayo yapo mtaani hapo, watu wanaamini kwamba washindi wanapangwa. Labda nimuulize Bwana Florian na bibi, na meneja wake, sijui kama watu wa SportPesa walikuja wakapanga na wewe kwamba leo mshindi wa hii bilioni 1. Naamini hakuna, lakini kuna hizo hisia ambazo zipo kwamba michezo ya kubahatisha inatumika, watu wanapanga washindi, na Bwana Florian atakuwa ni balozi sasa wa kutoa ukweli kwa umma kwamba hakuna kupanga, kwa sababu yeye hajawahi panga, alikuwa hajawahi panga
Sijawahi kupanga sababu mimi ni Masawe na huyu ni Tarimba Baba. Sasa mimi ananijulia wapi?
vyovyote vile.
Mimi ninayemfahamu, ninamfahamu yeye, yeye hanifahamu.
Lakini asante sana, nafikiri amesaidia kupeleka ujumbe. Kwa hiyo Watanzania mjue kwamba ushindi upo. Kama anasema kwamba heaven is real, na kwenye michezo ushindi upo. Wewe kama una bahati yako utashinda, hakuna kupanga. Lakini vile vile nichukue nafasi hii tena kuwaomba Watanzania na vijana kwamba waelewe kwamba michezo hii ni kwa ajili ya burudani, burudikeni. Lakini sambamba na kuburudika unaweza ukapata kitu chochote kama alivyofanya ndugu yangu Bwana Masawe. Kwa hiyo mburudike mkiamini kwamba mnapata kitu chochote. Naamini nilivyosikiza kwa muda mfupi meneja wake Masawe naye alikuwa kama mchezaji uwanjani, kwa sababu alivyoona dakika zinaenda akawa anapiga mateke vitu mle ndani. Kwa hiyo alikuwa mchezaji mwingine. Kwa hiyo naamini kwamba Watanzania chezeni mkiamini kwamba kuna kushinda, lakini mjue kwamba sisi kama wasimamizi wa michezo hii tunahakikisha kwamba waendeshaji wanafuata maelekezo na wanapoweka ahadi basi wanatekeleza kama walivyofanya ndugu zetu wa SportPesa. Niwashukuru tena na nimpongeze sana Bwana Masawe pamoja na meneja wake. Asante sana.
Asante sana.